Hello, karibu kwenye channel yangu na channel hii inazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya, na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel hii, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usipitwe na mada mbalimbali zinazohusu afya, na zaidi tumejikita kwenye afya ya mama pamoja na afya ya mjamzito, lakini pia tutakuwa tunazungumzia mada nyingine zinazohusiana na afya kwa namna ambavyo muda utakuwa unapatikana. Na leo tunakwenda kuzungumzia ni vifaa vipi vya muhimu ambavyo mjamzito anapaswa kuwa navyo pale anapokuwa anaenda kwa ajili ya kujifungua. Hii imekuwa ni changamoto kubwa, wamama wajawazito wanafika hospitali unakuta wanakosa baadhi ya vifaa ambavyo ni muhimu, walipaswa kuvipack mapema kwa ajili ya kufika navyo hospitali kwa ajili ya kujifungua. Sasa unakuta mama anakuja bila kadi ya kliniki mpaka unaamua kumrudisha nyumbani au kumtuma yule msaidizi wake ambaye amemsindikiza ili kuweza kuifuata kadi kwa ajili ya matibabu ya huyu mjamzito aweze kuendelea, kwa sababu kadi inakuwa na taarifa muhimu. Kwa hiyo unakuta mama anasahau baadhi ya vitu. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumzia vitu ambavyo ni muhimu mama anapaswa kuwa navyo. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo unapaswa kujiandaa navyo kwa ajili ya kwenda navyo hospitali kwa ajili ya kujifungua? Kuna vitu vya kawaida tu ambavyo ni muhimu mtu kuwa navyo kama pamba. Pamba hii ni muhimu na itakusaidia sana pale ambapo unatokwa na maji ama unatokwa na damu. Kwa hiyo pamba itakusaidia kwa ajili ya kujistiri kipindi kile unapofanya mazoezi ili uweze kujifungua, au mara baada ya kujifungua unaweza ukawa unatoka na damu. Kwa hiyo ile pamba itakusaidia kwa ajili ya kujistiri. Lakini pia tunahitaji mjamzito aje na mpira mgumu ambao tunaita Macintosh. Huu unatumika kwa ajili ya kuweka kitandani ili kuweza kuzuia kitanda kisiweze kuchafuka na damu ama na maji ambayo yatakuwa yanamtoka huyu mama kwenye kipindi hiki ambacho anajifungua. Tunahitaji pia mjamzito uje na sabuni, mswaki pamoja na dawa ya meno. Hivi ni muhimu kwa ajili ya kufanya usafi kwa kipindi kile ambacho utakuwepo pale hospitali unapokuwa uko kwenye uchungu au baada ya wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua utahitajika pia kuoga. Kwa hiyo sabuni ni muhimu na vifaa vingine kwa ajili ya usafi ni muhimu. Lakini pia kumbuka kubeba nguo zako. Nguo hizi ni muhimu kwa sababu zitakusaidia kuweza kubadilisha nguo pale ambapo utahitaji kubadilisha nguo. Kwa hiyo hakikisha unabeba magauni ambayo gauni hizi zinatakiwa ziwe ni pana, pamoja na nguo zingine ambazo ni pana. Kwa Watanzania wengi huwa wanakuja na zile tunaita wanaziita dera. Hizi zinasaidia kwa sababu zinakuwa ni nguo pana na unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuvaa kipindi hiki unapokuwa unajifungua. Lakini pia unahitajika kubeba taulo. Taulo ni muhimu pia kukumbuka kulibeba, sababu taulo linakusaidia kwa ajili ya kufanya kujifuta pale ambapo utakuwa umeoga. Lakini pia kumbuka kadi yako ya kliniki kama nilivyosema awali, hakikisha unaibeba kadi yako, usifike hospitali ukakuta unarudisha nyumbani wewe uweze kwenda kufuatilia kadi. Lakini pia kama una kadi ambayo inatumika kwa ajili ya bima, kadi ya bima hakikisha pia unaibeba, usisahau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuanza kuvipaki mapema. Hakikisha pia kama una daftari pamoja na zile kadi za kliniki, unakuwa na daftari ambazo zinakuwa zina taarifa za muhimu za mama. Kwa Tanzania kwenye hospitali nyingi ambazo kina mama wanafanya kliniki, sana sana hospitali za serikali huwa wanakuwa na daftari ambazo zinakuwa zinaandikwa taarifa mbalimbali, majibu ya mama ambayo amepimwa damu, lakini pia wanaangalia na majibu mengine ya ultrasound huwa yanaandikwa kwenye hii daftari. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu mama unapaswa kukibeba ni simu yako pamoja na chaja yako. Hakikisha unakumbuka kubeba simu yako na kubeba chaja. Ukija bila chaja utahangaika kwa sababu utakaa siku mbili siku tatu, simu inaweza isiweze kuwa na muda wa kutosha kuweza kukaa siku mbili siku tatu bila kuchajiwa. Kwa hakikisha unabeba simu yako na chaja yako. Lakini pia vitu vingine ambavyo unaweza ukabeba, unaweza ukabeba maji kama una juisi au na snacks zozote ambazo unafikiri unaweza ukazitumia unapokuwa hospitali, pia ni vizuri ukazibeba. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mtoto, kama wipes za mtoto, muhimu pia ukazikumbuka kuzipack na kuzibeba pale unapoenda hospitali. Nguo za mtoto at least pea mbili au pea tatu unaweza ukawa nazo ambazo mtoto atavaa. Lakini pia kumbuka kubeba soksi za mtoto pamoja na kofia kwa ajili ya mtoto. Taulo la mtoto pia ni muhimu kubeba, lakini nepi za mtoto ni muhimu pia kuwa nazo. Na kwa inategemeana na hospitali ambayo utakuwa unaenda kujifungulia, lakini hospitali nyingi za serikali huwa wanashauri mama kuja na vifaa ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kujifungulia. Vile kuna pack fulani ambayo mama anainunua kwa kwenda nayo hospitali inaitwa maternity pack au delivery kit. Hii inakuwa na vitu muhimu, inauzwa kati ya 20,000 mpaka 25,000, inategemeana na eneo ambalo unanunulia. Kwa Tanzania ndo bei yake hiyo. Na ndani ya hii delivery kit inakuwa na vitu vile vya muhimu. Kwa mfano, kunakuwa na kibana kitovu ambacho kinatumika kwa ajili ya kubana kitovu cha mtoto anapozaliwa. Kunakuwa na kiwembe, hiki kiwembe ambacho ni sterile surgical blade. Hii inatumika kwa ajili ya kukata kitovu cha mtoto pale ambapo mtoto anakuwa amezaliwa. Ndani ya hii delivery pack pia kunakuwa na hiyo pamba ambayo pamba inakuwa ni kubwa. Inamsaidia mama kwa ajili kama nilivyosema awali kujistiri pale ambapo damu zitakuwa zinatoka. Lakini pia ndani ya hii delivery pack kunakuwa na uzi mmoja ambao uzi au nyuzi mbili tegemeana na pack walivyoitengeneza. Hizi nyuzi zinatumika kwa ajili ya kumshona mama pale ambapo atakuwa amechanika. Lakini pia ndani ya hii delivery pack kunakuwa pia kuna oxytocin. Hii ni dawa ambayo mama anachomwa kwenye paja pale ambapo anakuwa ameshajifungua mtoto wake ili kuweza kuzuia madhara yanayoweza kutokea ya damu kuvuja sana kutokana na kizazi kushindwa kurudi vizuri au kucontract tunasema, kwa ajili ya kuzuia damu zisitoke. Lakini ndani ya hii delivery pack pia kunakuwa na gloves pea mbili, pea tatu au pea nne, tegemeana na watengenezaji wa hiyo delivery pack walivyoipack. Na hizi gloves zinatumika kwa ajili ya kumpima mama pale ambapo amefika hospitali, kumpima njia yake kuweza kujua kwamba imetanuka au la. Na hivi ndio vifaa vya muhimu, uwe unajifungua kawaida au umejifungua kwa njia ya upasuaji, ni muhimu kuweza kukumbuka kuja na vifaa ambavyo vitu ambavyo nimevitaja. Na kingine cha msingi kuweza kujua ni lini ambapo unataka uanze kuandaa vifaa vyako kwa ajili ya kwenda kujifungua. Kuanzia wiki 36 ni vizuri ukaanza kuweza kufanya maandalizi haya ya kupaki vifaa vyako au vitu vyako, nguo za kwako, za mtoto na vitu vingine ambavyo tumevitaja, ili isije ikatokea umepata uchungu ndo pale unapoanza kukumbuka kwamba nianze kuweza kufanya kuandaa vitu kwa ajili ya kwenda hospitali. Utasahau baadhi ya vitu, utasahau kadi yako, utasahau simu yako, utasahau na vitu vingine ambavyo ilikuwa ni muhimu ungeweza kuvikumbuka kwa ajili ya kwenda navyo hospitali. Kwa hiyo maandalizi ya mapema yanaweza kukusaidia kuweza kukumbuka mambo mengi. Nadhani tumeweza kuzungumzia vitu vingi ambavyo mama anapaswa kuja navyo hospitali kwa ajili ya kujifungua, lakini inawezekana kuna vingine ambavyo hatujaweza kuvitaja, naomba uweze kuvizungumza hapo au kuvitaja hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Dr. Nathan. Nikukumbushe kuweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na mada kama hizi, na kama utakuwa na swali lolote kuhusu mada hii na mada zingine zinazohusu afya, ni Nafasi yako, unaweza ukaweza kuuliza swali lako hapo chini na mimi nitaweza kujibu.